Bwana, kwa jina Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, tupo na Q Boy Msafi. Q Boy, inakuwaje mzee wangu?
Bana, mimi niseme tu asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi, ila bora uzima na tunamshukuru Mungu.
Bwana Q Boy, umeonaje safari ya Kigoma tangu tumeanza safari kuanzia Dar es Salaam kuja Kigoma? Experience yako ya kupanda train ilikuwaje?
Kiukweli sio mara ya kwanza kupanda treni, lakini ni mara ya kwanza kuenjoy ndani ya treni kwa hii safari. Nikiwa na maana kwamba kwa sababu burudani, watu kama family, watu tunaishi, wakunywa wanakunywa, wakukula wanakula, wakuenjoy wanaenjoy, yani bata ndefu, yani kwamba tunaiona 2020 no no, na tunasahau shida, tunaweka burudani juu.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakienjoy sana wakati upo kwenye train?
Kukutana na watu alafu kwenye treni, unajua hamna tena hii level ya mtu fulani, yani kwamba kuna Diamond, uko na Uwoya, uko na kina Mbalulu, uko na mheshimiwa diwani Baba Levo. Kwa hiyo yani unaona kwamba kumbe hii level hii hapa ni yetu sote, yani kwamba hamna ile zile skaleta zile ngazi ya juu na ya chini, sote tupo mule mule, yani kama alivyotuumba Mungu.
Mimi naamini kwamba Q Boy ana mchango mkubwa sana katika miaka 10 ya Diamond kwenye game. Labda utueleze wewe kama mtu ambaye umesha kufanya kazi na Diamond, unawezaje ukazungumzia miaka 10 ya Diamond?
Hakika miaka 10 ni historia, ni historia ambayo haiwezi kufutika kwa sababu hakuna msanii ashawahi kupanda juu ya stage afu akapigiwa simu na rais. Mimi nafikiri niizungumzie tu hapo kwa sababu nikianza tena kuizungumzia kwa urefu itatucost. Ila ni msanii ambaye kaandika pia rekodi nyingine ya kuwa juu ya stage una perform alafu unapigiwa simu kutoka Ikulu. Hajawahi tokea, labda nilikuwa sijazaliwa lakini sijawahi sikia. Kwa hiyo hiyo ni historia ya miaka 10 ya Diamond ya kufunga miaka 10. So tunaamini kwamba 2020 atakuwa na maajabu mengi sana ya kufanya ili aweze kutengeneza tena miaka 30 ya mbele inayokuja.
Katika miaka 10 ya Diamond kuna watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana ambao walikuwa kwenye timu ya WCB, lakini Q Boy alitoka kwenye timu ya WCB. Unafikiri labda Q Boy hakuwa loyal kwenye timu ya WCB ndio maana akatoka kwenye timu?
Hapana. Mimi naamini kwamba mnapokuwa timu au mnapokuwa watu wengi huwa changamoto hazikosi. Kutofautiana, watu wengi hawajui nini maana ya kutofautiana. Maana ya kutofautiana ni moja ya kuflash matatizo yenu, kwa sababu zingatia kwamba unapokuwa umekosea jambo ndo unajua baada ya wewe kukosea, na unakuwa perfect ku perform kitu kwa kuwa makini sana na lile kosa lililotangulia. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya mimi kupata tena another opportunity inanitengenezea mazingira ya kuheshimu, kuokopa pia nisidondokee kwenye lile shimo ambalo lililojitokeza mwanzo hapo kabla. Lakini neno kubwa ni kujitambua, kwa sababu kila mwanadamu anajitambua baada ya kufanya kosa kwamba nilikuwa right au nilikuwa wrong. That's my point.
Kwa mazungumzo ambayo umesema hapo ni wazi kwamba Q Boy amesharudi WCB.
Q Boy sijawahi kuwa mbali na WCB. Hivi ndo watu wakuwa wananiona na roll na WCB, ila nikupe 80% nilikuwa napata riziki kupitia njia ya WCB hata kama sipo nao. All the way from WCB bana, tunamleta ule jamaa wa WCB. Nilikuwa Kongo juzi mimi mzee. Nafikiri treni ilivyokuja mimi sikuwepo kwenye treni. Nilikuwa na kimeo sehemu moja kunaitwa Uvira, ni Kongo. Kule paka naenda kufanya interview. Eh bana, yule jamaa alamvalisha. Kwanza kuna watu hawajui hata hizo habari. Yule jamaa anafanya kazi na Diamond. Kwa hiyo ule upepo bado unanitembelea kama ni wa kisulisuli, bado nakula mikate. Sasa imagine unapata riziki kwa sababu ya mtu na ndo haupo naye. Wewe unaonaje huyo ni mtu wa kumchukia kweli? Kwa sababu ni mtu si tuna fight ili tuifightie kesho yetu. Sasa kesho yangu mimi naitengeneza kwa mtu ambaye labda sipo naye. Sasa kama napata, tuseme mfano napata 10,000 kwa mtu ambaye sipo naye vizuri mfano, na naipata 10,000. Kwa akili na mawazo unaonaje nikipatana naye sitaongeza tena sifuri?
Kwa hiyo nitapata milioni au milioni 10 kwa sababu yule mtu pia akionyesha kwamba hatuna tofauti. Kwa hiyo mimi niseme tu zamani nilikuwa sipo nao, lakini nao unaona tuna roll, tuna ball, lakini ni moja ya announcement iliyotoka Instagram kwenye page ya Diamond, aliweka wazi kabisa tofauti zetu tuziweke chini na tuweze kujenga yajayo, na hiyo ndio experience ya watu wote waliofanikiwa, kwa sababu kila mtu ambaye alifanikiwa huwa anapunguzaga maadui ili aitengeneze kesho.
Kwa hiyo safari ya Kigoma imekuwa bahati kwa Q Boy ama imekuwa sehemu ya kumfanya Q Boy arudi Wasafi?
Siwezi kusema safari Kigoma, naweza kusema ni moja ya miaka 10 ya Diamond ndio ikapatikana safari. Then baada ya safari, ila muhimu ni Diamond kukumbuka fadhila, kwa sababu watu ambao walokumbuka fadhila ni wachache sana. Mimi nisikudanganyi bro, kuna watu wengi sana nishawapa tough, nishawasaidia sana. Na kuna kipindi mtu uhitaji akupe 5 wala 10, arudishe tu kwamba shukrani bwana, mimi nashukuru. Lakini unakuja kukuta mtu anafanya paka interview hakuzungumzii, lakini wewe unatazama mbona huu sehemu yake mimi niliplay part kubwa, lakini hajawahi kukuzungumzia. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba Diamond ni mtu anakumbuka fadhila wale watu ambao walifanya nao kazi kipindi hana hela ya kuwalipa, wanakaa naye, wanakula naye. Kwa hiyo wakati anasherehekea yale mafanikio ameridhia kuwa nao ili wao pia wasijisikie vibaya, kwa sababu pia wako na mchango wao.
Uhusiano wako wewe na Tale na Salamu kwa sasa upoje?
Naamini ni viongozi wangu. Uhusiano sio mkubwa sana kama unajua wale ni viongozi wangu, afu ni watu ambao sipo naye huo muda mrefu, lakini naamini ni watu ambao natii amri yao kama viongozi, na wao pia ni wana sikio la kunisikiliza. Naamini baina yetu hakuna utofauti, lakini ni mmoja tu ajue aliposimama na kuheshimu maamuzi ya kiongozi wake.
Mnawasiliana kwa simu labda nini hivi?
Kiukweli hatuwasiliani kwa sababu mtu mnayewasiliana lazima kuna kuwepo kitu ambacho kinawa connect ili muwasiliane. Naamini for now ndo nimekuja, na for now labda kuna harakati ambazo zitakuwa zinahusiana na mimi ndo watakuwa wananipa yale majukumu pia.
Bwana, shukuru kwa time yako Q Boy.
Mimi niseme asante tu kwa interview nzuri, pia niwatakie mwaka mpya na baraka.
Shukrani mzee.
Ach, ach, hala boy.